Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdallah atafuatiwa na Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate. Mheshimiwa Maftaha Abdallah Nachuma ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi, lakini nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Nishati na naibu wake na Katibu Mkuu kupitia Wizara ya Nishati na timu nzima ya wataalamu kupitia wizara hii kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kuendelea kuimarisha sekta hii ya nishati. Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze sana serikali kwa hatua mbalimbali ambayo wameendelea nayo kuhakikisha kwamba sekta ya nishati inaendelea kuimarika na kuendelea kuleta mapinduzi makubwa katika eneo hili la sekta ya nishati. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kuipongeza serikali kwa kufanikisha uzalishaji wa umeme nchini, lakini kuendelea kufanya tafiti mbalimbali, lakini kuendelea kusimamia majukumu mbalimbali ya uzalishaji wa umeme kuhakikisha kwamba Watanzania tunaendelea kupata huduma ya umeme, lakini pia uagizaji wa mafuta na kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma hii ya mafuta bila kuwa na changamoto yoyote. Lakini niendelee kuipongeza serikali kufungua fursa ya uwekezaji wa viwanda. Leo tuna viwanda ambavyo vinatengeneza nyaya za umeme, transformer na vifaa mbalimbali vya umeme na kufanya wasambazaji wa umeme kupata vitu kwa haraka lakini kwa bei nafuu. Nipongeze sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi kubwa nzuri anayoifanya ya kuhakikisha kwamba uwekezaji nchini unaendelea kuimarika. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie swala zima la REA. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi hiki cha miaka mitano vijiji ambavyo vilikuwa ndani ya mpango wa REA ni vijiji 12,268. Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji ambavyo vimefikiwa na umeme mpaka dakika hii ni vijiji 8,726,000. Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji ambavyo vinaendelea kuweka miundombinu mbalimbali ya upatikanaji wa umeme ni vijiji 1721. Mheshimiwa Naibu Spika, ifikapo Juni tutakuwa na vijiji 10,446. Mheshimiwa Naibu Spika, haya ni mapinduzi makubwa katika sekta hii ya nishati kuhakikisha kwamba kila eneo umeme utakuwa umefikiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi katika mkoa wa Lindi tumefaidika sana na mradi huu wa REA. Tulikuwa na vijiji 133, lakini vijiji 107 tayari vimefikiwa na umeme wa REA na vijiji 26 vilivyobakia vipo katika mpango wa REA 3. Kwa hiyo tunaamini kwamba vijiji hivi ifikapo mwisho wa mwaka huu basi vitakuwa vimekamilika vyote kupatiwa umeme. Lakini si hivyo tu, Mheshimiwa Naibu Spika, leo ama kesho tenda inafunguliwa pale Masasi ya kununua kifaa cha AVR kitakachosababisha sasa wanaliwale kupata umeme wa gridi unaotoka Songea, lakini wananachingwea watafaidika na umeme huu, lakini hata kule Ruangwa
Mheshimiwa, kengele imeshagonga.
watafaidika na umeme huu. Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru shirika la TPDC kutuletea fedha milioni 5.2 kwa ajili ya wafidiwa wa mradi wa LNG.
Asante sana Mheshimiwa, muda umekwisha. Asante sana.